Niwashukuru sana wafanyabiashara wote, wawekezaji na walipa kodi Tanzania kwa namna mnavyoitikia wito toka nchi hii ianzishwe, yani tupate uhuru. Taarifa tulizopata mwezi Disemba mwaka uliopita, tumevunja rekodi ya kukusanya kodi trilioni 2.7 kwa mwezi mmoja, na malengo ya mwaka nayo yametimia. Tunawapongeza TRA kwa kazi nzuri walioifanya. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kutengeneza mazingira mazuri. Hatujasikia watu kukimbizana, watu kufunga biashara, watu kukaa na hofu. Ni kutokana kwamba Mheshimiwa Rais aliahidi alipoingia madarakani kwamba nitataka kodi halali, na nyie ni mashuhuda, kinachokusanywa ni kodi halali. Na tunaposema serikali imepata mafanikio hiyo ni kutokana na nyie wenyewe kuwa na uelewa na uzalendo kwa nchi yenu, na haya mambo makubwa anayofanya Rais nyuma yake ni nyinyi wenyewe mnafanya haya. Tunaposema tunajenga madarasa, tunajenga barabara, miradi ya maji, zahanati, ni kutokana na kodi mnazolipa. Na kwa Dar es Salaam mimi huwa nasema, ukisikia kuna mikoa wanasema wana viwanda, wamiliki wake wengi wanatoka Dar es Salaam. Uongo? Kwa ukisikia Pwani wana viwanda, kule wanaenda, lakini wanatoka Dar es Salaam. Usikia wasafirishaji, utasikia msafirishaji yuko Iringa, yuko wapi, ana malori sio ana nini, anaenda gari, mwenyekiti wao yule pale, wako Dar es Salaam. Ukisikia sijui wa nani nani. Kwa hiyo Dar es Salaam hii bado sisi tuna nafasi kubwa ya kuchangia pato la taifa, na kwa mkoa huu ndio maana tunajielekeza kuwa karibu nanyi. Nataka niwahakikishie, hakuna mahali ambapo mtafanya biashara kama hamna usalama. Sisi serikali tumejipanga. Mmeona hatua tulizochukua, hata panyarodi walivyojitokeza tumewafutilia mbali, na tutaendelea kusimamia hilo. Nilipoingia hapa na kina Muliro, kila siku zilikuwa zinalialia tu, mtu hana uhakika wa kubeba hela, ila kila wanaojitokeza kutaka kujaribu nao tumeshughulika nao, hata juzi ameshughulika nao. Kwa hiyo tunawahakikishia usalama, mfanye biashara zenu mkiwa salama. Kwa hiyo kwa mkoa huu Dar es Salaam inaenda kuwa katika mega cities. Tunaanza kufikiria na maandalizi yameanza kufanyika ya Dar es Salaam kufanya biashara masaa 24. Kubwa maandalizi yanayofanyika ni kuhakikisha tumejipanga kiusalama, kuwa na makamera na surveillance za hali ya juu. Hatuwezi kuwa na soko litakalokamilika la kimataifa la Kariakoo ambapo ndo kitovu cha bidhaa mbalimbali za watu kwenda Malawi, Kongo na wapi, tukaendelea kufanya biashara mchana tu. Tunataka mtu anachukua ndege, ametoka Kongo, ametoka wapi, anafika jioni, anafanya biashara manunuzi yake usiku, asubuhi anapanda ndege anaondoka. Hiyo ndio Dar es Salaam tunaotaka kwenda. Kwa hiyo kama serikali tumejipanga kufanya hivyo, na sisi tuko hapa kuona kwamba Nyie wenzetu mlioamua kuwa wafanyabiashara, basi mnapopata na nyie na serikali nayo inaendelea kupata. Baada ya kusema hayo, ni kwamba tupo hapa tuwahakikishie tumejipanga. Nyie mmesikia bandari ya Dar es Salaam inavyofanya kazi vizuri sasa hivi, mizigo imekuwa mingi. Nilikuwa Rwanda, wanasifia, na serikali imekuwa sikivu, imeleta vifaa vizuri vya kutolea mizigo. Tumejenga barabara sasa pale ya njia 4 kupunguza msongamano, na sasa mmesikia Mheshimiwa Rais amesha saini mikataba ya kuhakikisha kwamba reli yetu inakamilika. Kwa hiyo yajayo yanafurahisha, yajayo yanafurahisha.
Makusanyo kidogo sana, kidogo sana. Makusanyo ya kodi kwa muda wa miezi 6 kuanzia mwezi Julai mpaka mwezi Disemba tumefanikisha kukusanya bilioni 12, no, trilioni 12.4 ambao ni sawasawa na asilimia 99 ya lengo ambayo tulikuwa na trilioni 12.47. Katika makusanyo ni ya nchi nzima. Kwa mkoa wa Dar es Salaam peke yake tumefanikiwa kukusanya trilioni 10.528. Ukilinganisha na lengo ambalo tulipewa trilioni 10.666 ambao ufanisi wake ni asilimia 98. Hii taarifa inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba makusanyo yote ya nchi asilimia 70 yanatoka kwenye eneo letu hili la mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana kuwashirikisha wadau wakashiriki kwa mapana yao ili tuweze kukusanya mapato makubwa ya serikali na serikali iweze kufanikisha kuhudumia miradi yake. Baada ya taarifa fupi hiyo, naomba nieleze maeneo fulani ambayo tumejikita kuboresha ambayo tunafikiri yanaweza kawa msaada kwa wafanyabiashara wetu. Kwanza, tumeanzisha dawati la mamlaka ya mapato ndani ya ofisi za mamlaka kwa ajili ya usajili wa biashara na leseni ambao tunashirikiana na BRELA ili kuwezesha taarifa zote kupatikana, taarifa zote za usajili kukamilika kwa wakati na kupata tini papo kwa papo bila hata kufika ofisi za mamlaka ya mapato. Jambo hili limefanikiwa baada ya kuunganisha dirisha la usajili la BRELA na lile la TRA kulikopelekea namba ya usajili kuwa ndio namba ya usajili na ndio hiyo tini hiyo hiyo. Jambo la pili ni kuanzisha kwa dirisha la usajili wa tini binafsi kwa njia ya mtandao. Ni kwamba sasa hivi unaweza ukasajili mwenyewe ukaingia kwenye mfumo wa TRA www.tra.go.tz, ukaingia online TIN registration. Ukifungua ile itakualert namna ya kuanza kujaza zile taarifa zako. Lingine ni upanuzi wa huduma za vituo, ambapo kwa mkoa wa Dar es Salaam tumeanzisha tax center kadhaa kwenye kulingana na mikoa tulionao. Tumeanzisha tax center kadhaa. Kwa mfano Chanika kuna tax center imeanzishwa, Kariakoo kuna tax center imeanzishwa inaitwa Shauri Moyo. Kukaribisha hii huduma kwa wadau, baada ya kwenda kukusanyika sehemu moja kupata huduma, tumezikaribisha zile huduma kwa wananchi kwenye maeneo ya biashara. Lingine ni kuanzisha nyanja ya mtandao ambapo wadau wanapata kutoa kero zao moja kwa moja kwa kutumia, kuna namba ya WhatsApp, kuna Twitter, kuna Instagram, kuna YouTube. Wanaingia kule wanatoa malalamiko yao, kama kuna mahala amekwazwa. Baada ya hapo na sisi tuna wajibu. Vile vile tumeandika namba za simu za viongozi wetu wa mikoa kwenye mbao za matangazo, kiasi kwamba ukipata shida uweze kumpigia upate clarification mapema ili uweze kuhudumiwa kwa haraka uendelee. Lingine ni kutoa sheria Sheria imewapa nafasi ya kuja kukadiriwa kodi, alafu malipo unafanya baada ya miezi 6. Kwa mfanyabiashara yule mpya, yule anayeanza biashara, anakuja anakadiriwa sasa hivi, anapewa makadirio yake na atapewa clearance kwa ajili ya kwenda kuomba leseni.
Kimsingi hali ya biashara kwenye wilaya yetu ya Kigamboni inaendelea vizuri, na mara mwisho tumekutana tukaweka mikakati yetu vizuri kwa kuzingatia changamoto ambazo tunazo, changamoto wanakutana nazo. Kwa sisi kama serikali sasa wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba tunafanya ambazo zinakuwa zinahusika na hizo changamoto. Kwa hiyo niwahakikishie tu wafanyabiashara 2022 tumefanya biashara zetu vizuri kwa ushirikiano mkubwa na serikali kuwezesha tuwatumie wataalamu waliopo, tutumie vizuri taasisi zilizopo kupata ufafanuzi, kupata biashara anakuja kwako na changamoto ambayo unamuuliza umeenda labda TBS, sijaenda TBS. Kwa hiyo ni vizuri sana kwa wafanyabiashara pia kuzingatia hilo, kutumia hizi taasisi. Lakini sisi kama viongozi, kwa maana ya mimi kama kiongozi wa wilaya pia niko pale wakati wowote anapokuja mfanyabiashara kuna changamoto yoyote. Tumeuanza mwaka sasa hivi na mwaka 2023 tunaamini utakuwa mzuri kwa sababu tuko vizuri na tutajipanga vizuri kwa maana ya kuwezesha wafanyabiashara kuanzia ngazi ya chini kabisa, wadogo mpaka wanakaa naye, tunakaa naye, tunazungumza naye, tunaangalia tunamsaidia vipi ili aweze kupata ardhi na kuwekezaji popote ulipo, kama una chochote, uwe wa ndani uwe wa nje, karibu Kigamboni. Uwekezaji ambao utafanyika utakuwa na faida kwa wao kama wawekezaji, lakini mambo mengine ambayo yatatokana na uwekezaji huo. Kwa hiyo tunawahamasisha Watanzania wenye uwezo, njooni Kigamboni, tuko tayari kwa huduma zote muhimu kama umeme, kusogeza hizo huduma, umeme, maji, barabara zinachongwa ili kuwezesha njia ya kupita. Kwa hiyo yoyote wakati wowote popote alipo, wawekezaji tunawahitaji sana kwa maendeleo ya wilaya yetu ambao mwanzo nimesema ni wilaya changa. Kwa hiyo tunawahitaji sana, kwa hiyo tunaamini utakuwa na tija kwenu, kwa wana Kigamboni na wilaya ya Kigamboni kwa ujumla.